Profesa wa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya 85% Profesa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndiyo update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo, basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hawa wachezaji. Taarifa namba 3, tulishawajuza siku na muda ambao Mamelodi Sundowns wataingia nchini, na ndugu zangu waandishi, nimeona mko bize tu kutafuta wachezaji wa Yanga ambao hawatacheza kwenye mechi ya Mamelodi, lakini niwafungue sasa hivi, mngeanza na nyie pia kuchimba chimba, mjue wachezaji gani pia wa Mamelodi ambao hawatacheza mechi na Yanga. Hii uko ujue ipo huku na huku hii. Mchimbe pia kule, mjue watu ambao ni majeruhi, mjue pia watu ambao wana adhabu kikanuni hawatacheza. Hii nimewapa kama tip ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, muanze kufuatilia wachezaji gani pia wa Mamelodi hawatacheza, na mfuatilie pia kwenye tip, maana hizi ni kanuni, wachezaji gani pia wana adhabu wamekuwa suspended kucheza mechi ya hapa Dar es Salaam. Lazima muambie pia wanayanga vitu hivi waweze kuvijua na Watanzania pia wajue taarifa pande zote mbili, huku kwa Young Africans na kule kwa Mamelodi. Leo rasmi tunakwenda kuifungua sasa hamasa ya mchaka mchaka kuielekea mechi yetu ya Mamelodi Sundowns. Wiki iliyopita tuliwaambia tunafanya hamasa ya kuzungumza na wanachama wetu, kuwafata kwenye matawi kwa ajili ya kuwaelezea umuhimu, ugumu wa mchezo huu, lakini kuwaelezea namna gani wao wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa na kuisaidia timu yetu kupata matokeo mazuri. Hamasa ya tawi kwa tawi tumemaliza siku ya jana. Yako matawi ambayo tuliongozana pamoja kwenda kuyatembelea, lakini yako matawi ambayo tulikwenda wenyewe kimya kimya kwenda kuzungumza nayo na kuyaeleza kwa nini tumeafikia na nini tumekubaliana kama Young Africans kwenda kwenye mchezo huu.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.